Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Mwanamke ni kama kitunguu, huwezi ukamfahamu nje ndani kwa kina na uketo. Zaidi unavyozidi kukibambua kitunguu ndivyo unavyozidi kufahamu kwamba ipo kazi. Lakini pia kadri unavyozidi kukibambua kitunguu ndivyo unavyozidi kutokwa na machozi mengi. Hivyo ili kusitisha machozi, kadhia na udhia ule, busara ni kukoma kukibambua kabisa. Maanake utazidi kuhisi maumivu huku ukitokwa machozi mengi kwa mkupuo. Koma kutaka kufahamu yote yanayomhusu mwanamke. Kaenda wapi? Kalala wapi? Kasema na nani? Au anahisi vipi na kadhalika. Babu yangu mwenyewe aliaga dunia bila ya kuyafahamu yote aliyokusudia kuyafahamu kutoka kwa bibi yangu au nyanya yangu. Aise, hiki ni kiumbe kilichosheheni mizengwe. Wazungu wanasema she's a mystery. Mke wa Elon Musk alimwacha, mke wa Bill Gates alimwacha, mke wa Jeff Bezos alimwacha. Kulingana na makadirio ya hivi karibuni hadi mwaka 2024, mali ya hawa matajiri watatu ni kama ifuatavyo. Utajiri wa Elon Musk unakadiriwa kuwa karibu dola bilioni 240. Utajiri wa Jeff Bezos unakadiriwa kuwa karibu dola bilioni 150. Utajiri wa Bill Gates unakadiriwa kuwa dola bilioni 110. Hizo ni dola, sio shilingi. Basi noti za shilingi bilioni 1 zikianza kupangwa, inasemekana kuwa zinaweza kupangwa kutoka Nairobi hadi Kisumu, yamkini kilomita 350. Safari ya muda wa saa 6:30 ukitumia usafiri wa basi. Hebu tafakari basi mtu mmoja kuwa na dola bilioni 240 au dola bilioni 150 au dola bilioni 110. Ndio maana jicho la tatu linauliza, je, pesa zina uwezo wa kuhakikisha upendo na uaminifu wa mwanamke hadi kifo kiwatenganishe? Elon Musk, Bill Gates na Jeff Bezos ni miongoni mwa wanaume matajiri zaidi duniani, lakini utajiri wao mkubwa ulishindwa kudumisha upendo na uaminifu wa wake zao. Ikiwa mabilioni yao hayakuweza kuwasalimisha wake zao, nini kinakufanya wewe maskini wa Mwenyezi Mungu pale ulipo ufikirie na kuwaza kuwa pesa zako kidogo zinaweza kununua upendo na uaminifu wa mwanamke? Matajiri hao watatu wanastahili na kupaswa kukuonyesha kwamba kumtunza mwanamke kunahitaji zaidi ya pesa. Sio suala la kujaribu kununua uaminifu au upendo wake. Acha kujitahidi sana kumtunza, acha kujaribu kumzuia asiende anakotaka, na acha kutumia juhudi zako zote kumfunga au kumfuga. Unapoteza muda, nguvu na rasilimali zako ambazo ungezitumia vyema kwenye vitu vya maana zaidi. Wanawake halisi hawahitaji pesa zako kukupenda. Hawahitaji uaminifu na unyenyekevu wako ili wasalie nawe daima dawamu. Hawahitaji zawadi za kifahari. Wanachohitaji ni hisia na hisia zao kuwa na wewe na wewe kuwaheshimu. Wakati masharti haya yanapotimizwa, watakupenda kwa asili kwa muda wote utakaodumu. Ukweli ni kwamba upendo na uaminifu huja kwa asili. Sio kitu unachoweza kulazimisha, kununua au kudhibiti. Waacha wakupende kwa asili, jambo ambalo hutokea tu unapokuwa na mvuto mkali na mtizamo mzuri kama mwanaume. Acha kufukuza vivuli. Ikiwa unaamini wanawake wote wanavutwa na pesa, utaendelea kuwavutia wale wanaotafuta mali yako. Nihitimishe kwa kusema kuwa hicho ni kipande tu cha kitunguu ambacho nilikuwa na kibambua. Sitaki kuyapata maumivu mengi na kutokwa na machozi kwa mkupuo, kwa udhia na kadhia ya kukibambua kitunguu. Kuna mengi mengine kuhusu kiumbe hiki kilichojaa na kusheheni mizengwe. Lakini pia ukitaka kuona upeo wa umbuji wa kazi ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, Kimbia haraka ukitazame kiumbe hicho, mwanamke.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.